Shogangu mimi naenda hivi.
Wewe shoga yangu, wewe msubiri kwanza.
Nisubiri nini mwenzangu, naenda nikapike na mie huko.
Haya shoga yangu, utarudi lini?
Haya, hata kesho tu mimi naweza nikarudi hapa.
Haya.
Haya.
Natoka kazini hivi na mimi pumzike.
Ndio, naona. Kweli.
Karibu sana.
Basi haya shemu, asante.
Haya.
Haya.
Ah, nzuri, nashukuru mke wangu. Vipi wewe? Deli, mambo uko poa? Wow. Haya, mimi ngoja niyaweke haya kwanza.
Nimefurahi sana ukuta mzee wangu. Unajua mimi nimepata shida kule.
Mbona mishio mikono mingi sana.
Kwa sababu na hasira sana. Kwa nini mzee wangu mmenikwepa sasa?
Najua unanidai, lakini nivumilie japo siku 3.
Ilikuwa mwezi, ilikuwa wiki, leo tena siku 3. Mzee wangu, nataka changu leo hapa.
Fanya hivyo mzee mwenzangu. Mimi ninachotaka sasa hivi nimeshawasha kitanuru changu kule.
Mzee wangu utanifanya mimi kichwa kiungue sasa. Leo unaniambia habari ya tanuru. Ile siku ambayo ulikuwa unakuja una shida zako uliniambia habari ya tanuru.
Sikiliza.
Fungua kuli twende ndani ukanipe changu.
Hata kama tukienda ndani hamna kitu chochote mzee mwenzangu, nakwambia nivumilie tu hizi, nipe japo siku 3 basi.
Siku 3.
Siku 3 nitakuwa Kiasi ambacho nitakuwa nimepata nitakuletea.
Siku 3. Zikipita
Ndio maana nikasema kwamba kiasi ambacho nitakuwa nimepata nitakuletea.
Zikipita mzee wangu nataka uniahidi 300,000 ni ya mwanaume. Umesikia?
Nimesikia.
Mzee wangu jitahidi na kuomba. La sivyo siku nikirudi, siku ambazo umeniahidi hujawa tayari, nitachukua chochote na hutanifanyia chochote. Ninadai haki yangu mzee wangu. Sifikishane mbali mzee wangu. Mimi naondoka. Mbaki salama, lakini zingatia tulichokubaliana.
Mke wangu, kitu ambacho kinachoniumiza nafsi ni hili deni. Bwana huyu anahitaji pesa zake zote 300,000 ulizochukuaga kipindi kile ulipoenda kujifungua wewe. Lakini sasa ni hali tu ya maisha imekuwa ngumu.
Lakini mume wangu, hii hali itaisha lini? Wengine wanaenda mjini. Itabidi mume wangu tuhame.
Hali ya maisha yenyewe unaijua, huko tunakohamia tutaweza? Kama huku kijijini ndo tuna maisha haya, huko tunakotaka kuhamia, tunataka tuhamie wapi?
Mie tu nimetoa akilini mwangu.
Mke wangu, ulikuwa huna hayo mawazo, tambua hilo, ulikuwa hauna kabisa. Kuna kitu wewe. Huo umbea mbea mnaoupiga huo, nitakukataza kuwa unaleta marafiki hapa. Mwisho wa siku uanze kuniletea matatizo hapa. Hizo habari sizitaki tena, na nikija tena kusikia sijui unataka tuhame, sijui twende wapi, kwa hali gani, hizi habari nikija kuzisikia tena tutagombana.
Na sitaki tena kuzisikia.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Hauko?
Nzuri tu za hapa nyumbani.
Nzuri.
Mwanao hajambo?
Hajambo. Sasa hivi amelala. Mama, mi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani mwanangu?
Mama, Mi nashindwa kuelewana na mume wangu.
Be. Kwa nini?
Ndani hamna hata vyakula na sijui hata tunakula nini.
Kwani sasa hivi yeye yuko wapi?
Mimi mwenyewe sijui, labda ameenda kwenye tanuri lake.
Kwa hiyo hapo mwanangu unafanyaje sasa? Maana sasa hivi mwenzio hayupo na mimi huko nyumbani sina chochote. Hana hata simu.
Hana. Mama, mi nilikuwa nawaza niende kwa dadangu mjini.
Huko mjini kwa dada yako ukafanya kitu gani?
Mama, mi ndo nishaamua.
Ndiyo umeshaamua, lakini na mie ndio kumbuka mie ni mama yako.
Mama, mi maisha hapa yashanishinda. Mi nimechoka.
Jamani.
Mwanangu, nakupenda sana. Pia kwa uamuzi niliochukua, nisamehe.
Kwa nini Deris awe peke yake? Au kaenda kwa shoga yake? Asante sana. Shemeji.
Niambie shemeji.
Namuulizia Maderis amefika huko.
Maderis? Mbona sijamuona huko mimi toka asubuhi sijamuona. Vipi kwani shemu?
Sijajua, nimemkuta Deris ndani yuko peke yake.
Ndio.
Sasa sijajua ameelekea wapi na sio tabia yake kabisa kumwacha mtoto hivi.
Ndio.
Sijajua ameenda wapi sasa.
Nakumbuka ndio, kuna siku aliniambia. Aliniambia kwamba anataka kwenda mjini, labda ndo kaenda huko.
Mjini?
Ndio. Aliniambia kwamba mie kesho au kesho kutwa natarajia kwenda mjini, labda ndo kaenda huko labda.
Sasa huyu mtoto mdogo nitamuweka wapi mie? Nashukuru shemeji yangu.
Kaenda huko labda.
Lakini mume wangu, hii hali itaisha lini? Wengine wanaenda mjini.
Sasa unanishaurije?
Itabidi mume wangu tuhame.
Deris, mama yako kakuacha. Ila wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Utakuwa na roho ngumu kama babako. Siwezi kukuacha. Wewe ni mwanangu. Nakupenda mwanangu.